Haya yakijiri, mke wa gavana wa Migori Agnes Ayako amezindua kambi ya siku 4 ambayo itahudhuriwa na wasichana ambao wameendelea kukabiliwa na hatari ya kukeketwa. Kambi hiyo inalenga kutoa mafunzo kwa wasichana hao kuhusu umuhimu wa kupata malezi bora, kuhamasisha kuhusu haki zao pamoja na kuelimisha kuhusu hatari ya kukeketwa. Bi Ayako amesema wazee wa jamii ya Wakuria, viongozi wa kanisa, mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na wanaharakati wa jinsia wanafaa kuhamasishwa vilivyo ili kusaidia katika vita dhidi ya ukeketaji.
Nafasi ndio nikuja hapa ni tukae na nyinyi tuongee. Angekuwa hapa na sisi.
We decided to put them in an institution where they can be together, they can interact, they can also have time to do their other social things. We also expect later in the week to have their parents around, and we are going to have them sit in the same hall with the parents, because in the previous cases we had instances where after such a training you find the child goes back home, the parent is not aware, does not understand, and maybe thinks she is being rebellious, and they end up taking them for circumcision by force.
Education of a mother is important, who can teach their children in a well manner, and then the growth of the nation is.
It's empowering these young girls together with their parents so that they're able to understand and incorporate it in their culture. And for me, that way is the way to go to bring change.
I want to believe is going to be to solve part of the problems that we have been encountering as a community, especially Kuria community where the cult is being practiced.
Na Wizara ya Afya imezindua mchakato